Acha kujigamba sana, sifa zetu zinajulikana.
International Women's Day kama ambavyo Samia Crew Gang wanavyoutambulisha wimbo wao ambao walizindua siku ya jana kule Mkuranga na Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Na ndivyo Maridadi Media tunavyoanza siku ya leo kwa ku appreciate kile kitu ambacho wanawake wote duniani wanakifanya. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii nikiwa namaanisha Instagram ambako tunapatikana kama Maridadi Media, lakini vile vile hapa YouTube tunapatikana kama Maridadi Media. I go by the name EZLA na hii hapa ni daily report kutoka hapa Maridadi Media. Siku ya leo bwana tumekuja na story nyingi sana ambazo zime make headline kwa hapa nyumbani nikiwa namaanisha plus 255, lakini kuna story nyingi sana ambazo zime make headline kwa kipande cha nje ya mipaka ya Tanzania ambapo Mr. Info JBs atakuja na story hizo. Huku story kubwa ambayo ime make headline kwa siku ya leo ni story ya kwake mfalme wa muziki ambapo siku si nyingi alitambulisha kwamba anakuja na miaka 20 ya King Kiba, na mpaka hivi sasa kuna baadhi ya A-list kibao ambayo wameshakuwa approved. Ni msanii Ambwene Yesaya maarufu kama AY kuwepo kwenye hilo tamasha, na kuna maneno mengi sana ambayo Alikiba ameandika kwenye post yake pale Instagram, tutakuja nayo hapa. Lakini story nyingine ni kutoka kwao Ramadhan Brothers ambao wamefanyia mapokezi ya aina yake hapa jijini Dar es Salaam. Kipande cha video tumekuwekea hapa, ungana nasi. Lakini nje ya mipaka ya plus 255 nikamaanisha nje ya mipaka ya Tanzania, Mr Info JBs atakuja hapa na story kibao ambazo zimemake headline kikubwa. Endelea kutune pamoja nasi. Tukianzia hapa nyumbani, story kubwa ni kutoka kwa mwanetu Ali Kiba ama King Kiba ambaye anatarajiwa kufanya tamasha lake la kutimiza miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava. Kwenye baadhi ya list ambayo imeweza kuwa approved ambao wamechaguliwa kwamba watashiriki kwenye tamasha hilo ni Ambwene Yesaya maarufu kama AY, ambapo Alikiba kwenye post yake ya Instagram ameandika kwamba Ambwene aliyeni inspire kuingia katika huu muziki. Nilianza kwa rap kama zili la commercial japo sikutoboa, lakini leo nikiwa natimiza miaka 20 kwenye game napenda kumwalika my brother AY Tanzania katika miaka 20 ya King Kiba. So Alikiba ametoa shout out zake kwake AY. Lakini story kubwa ambayo imemake headline siku ya leo ni kutoka kwao Ramadhan Brothers ambao wamefanyiwa mapokezi ya aina yake baada ya kuwasili hapa Tanzania, ambapo Ramadhan Brothers waliweza kuibuka washindi wa zawadi ya shilingi dola milioni 250 sawa sawa na Tanzania shilingi milioni 635 ya mashindano ya America Got Talent. Hii hapa video na kuonyesha jinsi gani ambavyo Ramadhan Brothers waliweza kupokelewa pale International Airport Julius Nyerere Terminal 3. Twende nje ya mipaka ya Tanzania ambapo Mr. Info JBs yuko ready kukupaisha na ndege ya Maridadi Media.
Mr. Info JB stay tuned kukupa kila kitu ambacho kimemake headlines especially kwenye masuala ya entertainment kwenye social media. Sasa hapo jana nyota nguli na mwimbaji kutoka Kenya, namzungumzia Nyota Dongo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inaonyesha kaghadhibikwa na ujumbe za watu wanapomkomentia kuhusiana na mwanae. Ukumbukwe nyota huyo alikuwa kwenye mahusiano au anaishi kwenye mahusiano na kutoka Denmark ajulikanaye kwa jina la Nelson. Sasa watu wamembeza kwamba mtoto aliye naye ni wa mfanyakazi wake ambaye anajishughulisha naye kwenye masuala ya mgahawa. Sasa yeye kwa ukurasa wake ameshare video akisema kuwa kwamba chapati anapika mwenyewe, kwamba hiyo mimba akajipa mwenyewe. Sasa kaghadhibikwa na amekeleka kutokana na comment za watu especially kuhusiana na mwanae.
Mimi kimeniuma ni pale mtu anapokuja kwenye wall yangu kusema kwamba ni mwezini.
Tukiachana na Afrika tunaenda nje Afrika, nazungumzia Unyamwezini, rapa kutoka Marekani, namzungumzia Meek Mill, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare jumbe ambayo angependa au amesema anapenda kuwa na uraia wa nchi mbili, na katika nchi ambayo amehitaji ni nchi ya Ghana, kwamba ni nchi ambayo anaiprefer na angependa kuwa na uraia wa nchi mbili. So kama angekuwa anaruhusu basi yuko radhi kuchukua uraia wa nchi mbili ambao ni wa Ghana pamoja na Marekani. Sasa cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe channel yetu ya Maridadi Media kwa ajili ya kuwa Mr. Updated kwenye kila kitu ambacho kina make headlines, especially kwenye michezo, burudani na masuala mengine kama hayo hapo.